Niko na mwimbaji wa muziki wa Injili ambaye anafanya vizuri sana, dada yetu Christina Shusho. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi kwanza nabarikiwa sana na huduma yako ambayo unaifanya, lakini pia nabarikiwa pale tu unapoongea vitu ambavyo unaviongea.
Amen. Kweli eh?
Kabisa kabisa. Nimekuangalia katika mchango wako ukazungumzia kuhusiana na waimbaji kuwa wewe kama wewe. Hasa ulikuwa umelenga nini? Maana mwingine ni vigumu sana kukupata. Unapozungumzia mwimbaji kuwa yeye kama yeye, unamaanisha nini?
Lengo langu la kwanza ni kwa sababu tumekuja hapa, watu wengi wamejiandaa na malalamiko, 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 lakini wamekosa kujiwekea kwenye principles. Kwa sababu ukiweka tu malalamiko utaishia malalamiko. Lazima kwanza ujue principle ya kwanza. Kama umeshajijua wewe na ukafanya kama wewe, the rest vitu vinakufuata. Kama umejijua na ukaji package kama wewe, principles zile, vitu vingine vyote vinakufuata.
Yeah. Vinakufuata.
Hicho tu nilichokuwa.
Na unafikiri kwamba waimbaji kuna sehemu ambayo wameshindwa kusimama wao kama wao, na ndio maana malalamiko yote haya yakaja kutokea kuja kubebesha mzigo wote kwa serikali, ama kuna nini hasa?
No, si kwamba wameshindwa kujisimamia, lakini unajua zile sauti nyingi, unasikiliza sauti za nje, yani unachukulia kawaida ya watu wanavyofanya, kwa sababu watu wengine wote wanalalamika, basi na wewe unalalamika. Yani mfano kama umeumwa unasema shetani ndio kesha nivamia, kumbe wakati mwingine kuna magonjwa mengine yametumwa na Mungu tu, wakati mwingine ni hatua tu za kimungu kwamba usipitie, lakini kwa sababu tumezoea shetani huyo, so unafanya kama wengine.
Yeah.
Kwa so kama wanashindwa kujisimamia, lakini ni yale tu kusikia masauti, na sio lazima masauti yote uyasikie. Ni kweli kabisa kinachozungumzwa, kinacholalamikiwa ni cha ukweli, lakini bado unaweza ukaenda, unaweza ukatafuta your own way.
Ambayo itakusaidia. Okay, na ningependa kusikia neno lako la mwisho kwa waimbaji ambao wamekosa nafasi ya kuhudhuria mkutano huu, na nimeona vitu vingi vimefanyika, mmetoa watu ambao wanaenda kukaa katika jopo la wanasheria kubadilisha baadhi ya sheria, lakini pia kuna kamati imeundwa kwa ajili ya mfuko wenu. Sasa una lipi la kuambia waimbaji, matarajio gani watarajie kutoka katika hizi kamati ambazo wameziunda, na wewe ukiwa mmoja wapo wa wanakamati?
Okay, kwanza niseme jambo la kwanza, siwezi kuwalaumu sana ambao hawakufika kwa sababu taarifa hizi zilikuja kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo inawezekana watu wengi walikuwa katika mitikasi yao walikuwa wamesambaa. Lakini pia niseme tu kwa wale ambao waimbaji next wakisikia taarifa kama hizi wajitokeze, kwa sababu tulichokiona katika kikao hiki ni kitu cha matumaini sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwa yale yote ambayo ameweza kuzungumza na kututia moyo. Na niseme tu waimbaji watakaposikia tena next, kwa sababu amesema baada ya kama miezi miwili tena au mitatu tutakuwa tumekaa kuzungumzia masuala haya. Watu wajitokeze. The more wanavyokuja na waziri anakutana na anaona kilio cha watu, ndipo anapoharakisha haya mambo yafanye nini, yafanyike. Na hakuna mtu atakayesimama on your behalf. Njoo ujitetee mwenyewe, sura yako ionekane na useme lako la moyoni. Ili sasa atakapoondoka aondoke nalo, kwa sababu hasikizi kwamba Christina kaongea sio kafanya nini. Kila mtu anazungumza. Tukiwa kwa wingi ndipo kilio chetu tutakapoenda kwa kasi, lakini tukiwa tunakuja kwa kuzembea zembea, na maana tunachelewesha pia mafanikio yetu.
Basi nashukuru sana dada Christina Shusho, Mungu akubariki sana. Amina.